Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Da, bwana, naona Baba Levo yeye kaamua kudili na Harmonize tu.
Mwanzo mwisho, mwanzo mwenga wanasema, yani hataki kumpa upenyo, hataki kumpa kijana apumzike.
Takuja apigwe na lijeshi.
Of course unajua
Haina sema Harmonize pia naye ana wake.
wanani okay.
Mwijaku. Yaani naye ana mtu wake ambaye anarushaga vitu kama hivi.
Ambaye huwa pia anaongea, lakini sasa unajua kuna mtu mwingine anaweza kuwa anaongea mpaka na kera, anasema kwa hivi jamaa ishamkosea nini? Mbona kila siku anapenda kunifuatilia? Mshikaji anamfuatilia sana kiukweli, yani anafuatilia mno. Yani toka Baba Levo hata kabla hata Harmonize hajaingia ajenda kufanya tour yake huko Marekani, alikuwa anasema ile tour haipo na yule ni muongo, hakuna tour yoyote.
Baba Levo.
Tour gani wewe? Hakuna tour hapa. Mpaka sasa hivi kaenda kule, lakini amekuwa ni mtu ambaye pia anamfuatilia day after day, leo akafanya nini, kesho akafanya nini. Ni mtu ambaye anamfuatilia sana kiukweli, mpaka itafikia hatua sasa Harmonize ataamua tu kurudi nyumbani.
Bwana Baba Levo hapa ameandika sold out zimeishia wapi?
Kwa maana yake no, alimwambia niliona mara moja tu kama vile ndo aliposti kwamba tiketi zimeuzwa zote.
Yaani mambo ya sold out.
Sasa anauliza zimeishia wapi? Mbona sasa hivi hatuoni kama zamani ilivyokuwa nasema sold out manini nini, tiketi zote zimeisha, zimeishia wapi? Kwa hiyo wanataka waone show by the way. Toka ameenda show mbili tu ndo ziliweza kuonekana. Show ya kwanza ambayo alisema kwamba imebuma watu si wachache. Show ya pili Baba Levo kabla ya show akasema kwamba hiyo show ameomba company ya watu kutoka Kenya na Uganda kutakuwa na show pia eneo lile lile. Kwa hiyo na yeye ameomba pia ajumuishwe mle. Na by the way tuliweza kuona watu walikuwa ni wengi wanaimba na Harmonize. Lakini watu akina Baba Levo akasema kwamba ile show kulikuwa na wasanii zaidi ya Harmonize. Kulikuwa na ya, na of course walikuwa ni hivyo, kuna wasanii tofauti tofauti walikuwa na perform.
Ni kweli.
Kwa sema hiyo nguvu ya watu wengi ilitoka kwa wale watu wa ambao ni wa Kenya, sio ya Harmonize.
Sio Harmonize.
Sasa kilichofuata haikuonekana, hajapost tena show. Watu kwamba sasa show mbona hafanyi tena? Lakini mimi naamini kulikuwa na interview kabisa pale ya tarehe, kama vile kulikuwa na mapumziko kama sio tatu hivi nne, na hizi ndio hizi siku ambazo yupo kimya. Haikuwa ni ile mfuatano kwamba tarehe 4, si kwa ilianza tarehe 4, tarehe 3, tarehe 5 alipiga, tarehe 4 5 alipiga show, lakini kwenye 6 7 8 kama vile kwa hapigi show. Sasa sijajua sasa zile tarehe zingine kama ku cancel au inakuwaje, hapo ndo hatujui.
Baba Levo akaja akasema kwamba mwenye ile listi ya show anitumia tafadhali. Nataka nijikumbushie tarehe kidogo. Eti marufuku kuingia na simu kwenye show na hauruhusiwi kurekodi chochote. Jamani, hiyo ni show au tupo mahakamani?
Kwa ndo wameambiwa hivyo, ukiingia kwenye show hauruhusiwi.
Eti marufuku kuingia na simu. Baba Levo ana uhakika na hizi taarifa?
Huenda kwa sababu unajua sometimes unajua yani ni kama vile akifanya hivyo manake Harmonize akifanya hivyo yeye anataka kuficha kama aibu fulani hivi, lakini yeye tu angefanya hivyo angeacha tu kama ni kweli, lakini amezuia, anaacha tu watu wanarekodi hizo video, anakuja anaposti, sio kwamba atamcheka, kwa sababu unakuwa unajiuliza kwamba hapa Marekani mimi kiukweli muziki wangu wewe hujafika kwa ukubwa kivile.
Watu wajua show ziko wapi?
Lakini Afrika kweli nikienda kuimba najaza watu, kwa hiyo siogopi chochote. Ndio maana kwamba never give up, usikate tamaa. Kwa watu wale wachache, huo ndio sema kwamba ndio kumbukumbu zako. Watu walinichekaga, nilikuwa na watu wachache, sasa hivi nimeshakuwa na jina kubwa zaidi. Unakuja na post kwamba before nilipataga watu wa hivi, lakini sasa hivi after nina watu kama hawa. Kwa hiyo unakuwa unalinganisha, unafurahia. Sasa kama kweli mazuia watu wasiingie na simu, wasirekodi, sasa inakuwa sio shikaji, sio show tena.
Lakini wenda Baba Levo amejitungia.
Huenda, lakini mwenyewe pia ni miongoni mwa watu ambao ulisema mwanzoni kwamba itafikia hatua watafungiwa, anaweza kawazuia wasiingie.
Mimi nilisema kama matani.
Lakini sasa ndio Baba Levo naye kumbe alikusikia. Anatufuatilia sana kumbe itakuwa. Itakuwa Baba Levo anafuatilia sisi, ndio maana naye amekuja kuandika hivyo. Au kweli wanaweza kama amepata tetesi kwamba hauruhusiwi kuingia na simu, huenda
Huyu hapa kacha kwamba Baba Levo na kera. Unakera sana Baba Levo. Umeingia sawa kwamba habari za nani ni chawa tuanzie maana. Umesema kwamba njaa hizi zamani zitaua watu. Mwingine akaja akasema kwamba du Baba Levo wewe ni balaa. Kwa sababu kwamba tunajua hapo WCB jamani. Mwingine sasa kwamba yani kama unaingia kushuhudia kesi ya Mbowe. Jamani,
kwenye show bila simu.
sasa kwamba mwache jeshi bwana, hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Yeah.
Kwa taratibu tu mtakuja muheshimu siku moja. Sema tu ni kwamba labda watu wanakuwa wanachukulia kwamba Harmonize anataka ukubwa ambao moja kwa moja, yani anavyojiona kwamba ni mkubwa. Kwanza Harmonize mimi ambacho namshauri angekubali kwamba mimi ni mdogo. Unaona kwamba mimi bado sana huku kimataifa sijajulikana sana. Kwa hiyo inabidi ni chill tu, yani kama msanii mdogo. Kama nafanya tu na nili promotion nafanya, lakini bado nionekane msanii mdogo. Ili hata kama kipatikana watu wachache, nasema kwamba ya kwa uwezo wake, kwa amejitahidi kwa kiwango chake. Kwa sababu si msanii mkubwa kivile kusema kwamba Harmonize ni hatari sana sasa hivi ni bado. Unajua watu wanatengeneza platform kwa hata miaka 10, miaka 20.
Unajua Marekani yeah.
Mtu yani kutengeneza mpaka akawa na jina kubwa, mtu ameteseka. Sasa nchi zetu za Kiafrika huku kama sisi Tanzania, huku si Kenya wapi. Mtu anateseka kutengeneza jina mpaka likafikia ukubwa ule. Labda watoto ambao wanaofuatia sasa kina Zuu, watoto wao wenyewe wanaweza kuta njia kwa kutengenezea mapema, anakuja kuingia anakuwa star moja kwa moja. Sasa umeanza na Aiyola, umeanza kina Mondi, nenda kamwambie, yani unaweza kutafuta kwanza soko nyumbani wanikubali. Ukitoka nyumbani unataka Kenya na Uganda wanikubali kwamba sasa kuna msanii anatokea Tanzania. Ukitoka hapo basi East Africa yote na Afrika Mashariki na Afrika ya Kati wakukubali, uende tena mpaka Afrika yote kuna msanii asifu Tanzania mkubwa. Inakuwa ni hatua kubwa sana. Miaka inazidi kutembea. Kwa mtu anatumia miaka mingi sana kuja kuwa msanii, kutengeneza platform na jina kubwa kwamba sasa hivi kuna msanii ambaye ana hit na anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa kwenda kule Marekani na kwenda kuna kisima au kiwanda cha wasanii. Alafu kaacha kupata mapokezi madogo, kawaida tu wewe sema kwamba ya mimi ni mdogo, hawa watu ni nastahili kuwapata.
Kwanza tu hata watu Marekani bwana, watu wako busy. Kila mmoja yuko busy na shughuli zake.
Okay.
Kuacha shughuli na kuja kwenye show yako.
Wale watu wanapenda starehe bana, wale hamna, hapana. Mimi hapo nakataa. Wale wanapenda katika nchi ambazo watu ambao wana enjoy, yani na wanapenda mambo ya bata, ndio maana muziki ndio maana kule
Lakini si lazima utafute hela. Yaani nataka kuongelea kwamba hao watu walioenda pale ni watu wengi, kwa sababu wameacha shughuli zao wameenda pale kwa Harmonize.
Yeah.
Ni tofauti na mtu kutopata kabisa watu.
Lakini kuna watu wanaenda. Lakini kuna watu, kuna show jana kaiposti Wizkid ni hatari, watu wamejaa hivi. Kwa hiyo ni maana yake ni ukubwa tu, yani hapo tunachoongea ni ukubwa. Wale wana, yani juzi alikuwa na show London, jana tena alikuwa na show Marekani, Wizkid kajaza watu mpaka akasema namna gani huyu kijana huyu? Yani watu wengi akasema kweli hao wanapiga pesa. Wasanii wetu bado. Yani sisi lazima tukubali, hatuwezi kujilinganisha na kina Wizkid. Hata kusema useme kina Diamond anasema kwamba kuna watu wanazidi riziki. Sasa unazidi riziki lakini kwenye jina wamekuzidi. Yani lazima kubali kwamba unaweza kuwa pesa na wakalisha, lakini kwenye jina Wizkid na Diamond bado kwanza unaweza kumweka pembeni kwa sababu ya watu ambao akienda kupiga show wanaojaza. Mtu ajaza maarena lazima ukubali kwamba mshikaji yuko juu. Sisi tunajitahidi kuja, huenda one day tukaja tukawakalisha na sisi tukawa juu, lakini kwa sasa mimi naweza kusema Nigeria muziki wao uko juu zaidi.
We ni mnafiki tafiki, usapoti cha kwenu.
Hapana. Na mimi sinaongea kweli.
Sapoti cha nyumbani.
Mimi naongea ukweli. Lazima tu sasa vitu viko wazi yani unajua mtu anashinda Grammy, amefanya kazi na Beyonce, wakati sisi amefanya kazi na Justin Bieber, amefanya kazi na kina, yaani unajua wasanii ambao wamefanya nao kazi ni wanani, alafu na sisi tunatafuta kufanya nao collab akina nani. Kwa hiyo unajua kumbe huyu hapa ameshaonwa na watu wakubwa zaidi ya sisi. Juzi albamu ya ile ngoma yake ya Essence ile na ambayo acha ile OG imepewa nini ile tuzo ya God ni nini ile. Unaona? Yaani ni ngoma moja lakini mauzo yake imekuwa ni hatari, imevunja rekodi. Kwa hiyo unaona sasa kumbe huyu mwamba ni mkubwa kuliko wasanii wote. Japokuwa na sisi tunajitahidi, one day tutafika kule. Tunaongea vitu viko wazi ndugu yangu. Details zipo.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.